Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari Boss Lady bwana kaweza kuposti video ambayo inaonyesha Tiffah, NJ na Nillan na Diamond Platnumz. Hii video bwana nimetoka kukuletea ambapo watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba Tiffah kumlisha na babake kwa kutumia kijiko chake alafu naye kuendelea kulia. Watu wanasema jamani, kwani ni wangapi ambao jamani wanaonea vinyaa wazazi wao? Kweli kuna mtu kama huyu ambaye anamuonea kinyaa mzazi wake? Sio kweli. So kuna watu lakini wanasema oh, Diamond Platnumz bwana ana mchumugu chumugu hivyo Zuchu, alafu leo anakuja kulia kwenye kijiko cha mtoto wake. Da, haya bwana, nimeone tu lakini ya watu. So Zari the Boss Lady pia kapost hiyo video, alafu yeye anakuja tu na kumsifia Nillan kwamba if always minding his own business was a person, akamtagi pale Nillan kwamba bwana Nillan kiukweli mara nyingi waga hataki shobo na mtu. Mara nyingi waga hataki shobo na mtu. Ndio maana hata watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema Nillan hapendwi sijui ni nini, lakini ni kule kutoonekana yuko close na babake. Yani yeye yuko busy na mambo yake. Yani yeye anafanya vitu vyake. Yani yeye anaangalia vitu vyake anavyovipenda yeye na ndo anavyovifanya. Lakini kuwa Bennett na babake kama ambavyo walivyo watoto wengine, hivyo vitu Nillan hawezani navyo. Sasa Zari Boss Lady amekuja hapa na kumsifia. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje? So Tiffah is the most loved kid because she is the only girl in this, kwamba in the family. Huyu akaja akasema kwamba ila Tiffah jamani anampenda sana babake. Huyu akaja akasema kwamba hata sisi tuliwalisha sana wazee wetu. Sema tatizo ulimlishia, kwamba sema tatizo ulimlishia wewe. Anasema kwamba hela ikiwepo kila kitu kinaonekana kama upendo. Okay, so huyu hapa anasema kwamba eti hata wao pia waliwalisha sana wazee wao, lakini ilionekana ni normal. Lakini pesa ikiwepo kila kitu ambacho kinafanyika ni upendo. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba tena mimi na ukubwa wangu huu, baba alitengewa supu mezani na kuchukua kipande cha nyama akanilisha na kijiko hicho hicho akaendelea kula. Sijaona ajabu kabisa mimi. Yakaja akasema pia kwamba oh, basi Alikiba anatamani angekuwa yeye ndo Tiffah. Kivipi sasa? Yakaja akasema ila wewe. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz makes people believe they can. Yakaja akasema pia kwamba Simba sio mbaya mtoto kumlisha mzazi wake kama hivyo. Napenda sana lakini tatizo linakuja amekulisha na kijiko ambacho anatumia yeye. Anaweka mdomoni kwako, huo huo mdomo wanatumia watu wengi sana. I say Diamond Platnumz haukuliona hilo? Yakaja akasema kwamba penda sana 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 Tiffah alivyo. Roho ya Simba la Masimba Dangote iko kwa Tiffah. Kwa sababu kwamba wanakula mara 7 kwa siku hawa eti. Kwa sababu kwamba jamani jamani mpaka nimejisikia kulia, wow, mtoto wa kike kwa babake jamani. Diamond Platnumz raha sana binti kakua jamani, mama Dangote wajukuu raha mno. Zanzibar Studio Tanasha Donna Oketch, watoto wenu wazuri na wana mapenzi kweli kweli na baba yao. Safi. Kwa sababu kwamba wakaka mkiambiwa mwagia nje kataa, unaona raha kama hizi anazozipata Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema ni true lakini uwe na pesa. Haya bwana. Kwamba ni kweli raha zipo lakini uwe na pesa. Kwa sababu kwamba anasemaje kwamba usikute hiyo cabbage kwenye sahani ya Tiffah ni milioni 8,500,000. Huyu akaja akasema hebu acha bwana. Kwa sababu kwamba a life and a half. Yakaja akasema kwamba maisha ya ukiwa na pesa, kwamba maisha ya ukiwa na pesa raha sana jamani. Maisha ya ukiwa. Hao walikuwa na maisha kwamba maisha ukiwa na pesa. Huyu akaja akasema jamaa anakosha, kawapa midomo madogo. Huyu akaja akasema kwamba T na babake ni wanapendana sana.
Huyu akaja akasema pia kwamba du, au niwe na mimi msanii jamani. Huyu akaja akasema kwamba how beautiful, kwa sababu kwamba lovely, what a love, kwa sababu kwamba mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari Boss Lady umekuza mtoto mwenye roho nzuri sana na yenye mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba T anaongea na baba yake like kamtu kazima vile. Huyu akaja akasema hiyo ndege ndiyo akainunua. Huyu akaja akasema lakini jamani ndege yake haijaja, na ndege yake alitapeliwa zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana kidogo anapitia vitu ambavyo ni vigumu, kwa sababu ndege yake alizurumiwa. Wale watu walimuingiza mjini. Wanasema jamaa alikuwa anasema kwamba yani Simba bwana nikazurumiwa bwana. Jamaa amini kwamba Simba na unyamwezi wangu wote, lakini nikazurumiwa, nikatapeliwa. Anasema kwamba bwana Simba nikazurumiwa bwana, Simba nikatapeliwa, kwa sababu kwamba daddy loves to his favorite kids. Yakaja akasema pia kwamba mbona Nasibu Junior anaona wivu jamani. Yakaja akasema pia kwamba dad girl and big sister. Yakaja akasema kwamba it's Tanasha son behaving like a Kenyan, very very humble. Yakaja akasema Tiffah you love daddy so much. Yakaja akasema mtoto kajua kuniliza huyu. Yakaja akasema Tiffah anampenda sana babake mashallah. Kwa sababu kwamba kuna watu wanaishi na kuna sie tunaishia. Kwa sababu kwamba baba nimekula sana pale babangu alipoachiwa vitamu na bi mkubwa, aliniita kunipa. So hapa anasema amekula sana vitu vya babake. Kwa sababu kwamba huku ndo kuzaa sasa, sio katoto kanazaliwa tayari kana majukumu eti kuwa utuokoe mwanetu. Anasema hapo mtoto kashaijua ndege, hata ukimuuliza ndoto yake anaweza kukwambia ni kuwa pilot. Anasema kwamba hata ukimwambia ndoto yake anaweza kukwambia pilot. Akamake sentence. Anasema kwamba haya sasa kwetu kakisema rubani unakapiga mdomo kanyamaze. Haya bwana.